Bwana, mambo vipi?
Safi, tunaambie.
Fresh. Na unaitwa nani mwana?
Naitwa Juma Suleiman Alwata Nagwa.
Mimi kwa majina naitwa Raza Kimbaraka, lakini nipo hapa leo kama mwalimu wa mtaa. Tunajaribu kuangazia masuala mbalimbali, shughuli ambazo wanafanya vijana na changamoto ambazo wanapitia. Hebu tuambie, wewe unajishughulisha na nini hapa mjini?
Mimi ni kondakta.
Wewe ni kondakta, vizuri sana.
Yeah.
Tunaona vijana wengi sana wanaona kwamba hiyo kazi labda kama haina thamani hivi, kama vile sio stahiki yao kama vijana. Wewe unazungumziaje kuhusu kazi unaoifanya
Ile kazi ina thamani, ila haina thamani kama hauna malengo.
kama hauna malengo?
Yeah.
Kwa hiyo wewe tangu umeanza kufanya kuna malengo ambayo umejiwekea na umefikia kupitia kazi yako?
Mengi sana.
Hebu tueleze hapa, watu wanataka kusikia, huenda labda vijana wawili watatu wanaweza wakashawishika kuja kufanya kazi na wewe. Hebu tuambie wewe mpaka sasa hivi una mafanikio gani ambayo umeyapata?
Mafanikio ya kwanza nimejenga nyumba chumba 4.
Umejenga nyumba chumba 4 kupitia kazi yako ya ukondakta, vizuri sana.
Yeah. Kupitia kazi yangu ya kondakta, yeah.
Lakini tunajua kila kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Tunajua pale unapambana na vitu vingi sana. Vipi kuhusiana na changamoto ambazo unapitia kwenye kazi yako?
Pale changamoto ya kwanza inatakiwa uwe mkarimu kwanza kwa abiria yako.
Ndio.
La pili, ilikuja kutokea tatizo pale, wewe ndio unahimili na abiria wako.
Sawa sawa.
Mfano, unaweza ukatembea ndani afu ukaja kutokea na ugomvi.
Ndio.
Ina maana wewe conductor ndio unahusika pale. Dereva yeye hahusiki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Changamoto ya kwanza. Ya pili, unaweza ukaenda ukazoana na abiria tikisa shilingi 500 tu. Ina maana kichwa chako kiwe baridi.
Ndio, ndio. Baridi. Kwa hiyo unatushauri kwa sisi ambao tunataka kuingia kwenye hiyo kazi au jamii ambayo inataka kuingia hususan vijana kwenye hiyo kazi, lazima vichwa vyetu viwe baridi.
Yeah.
Sasa mimi nataka tu uwaambie kitu kuhusiana na kazi yako unaoifanya. Unawashauri nini kuhusiana na kazi unaoifanya vijana kuingia, kwa sababu sasa hizi kuna tatizo la ajira, lakini tunaona magari mengi lakini makonda wanakosekana. Sasa wewe kama Mr. Nagwa ni mkongwe kwenye hiyo kazi na mafanikio makubwa, unawashauri nini vijana kuhusiana na kazi yako?
La kwanza, ile kazi uweze ukapata tu ukakurupuka ukapata ile kazi ngumu.
Kweli kabisa.
Hiyo ngumu.
Wewe umepitia changamoto gani? Kwani tunahitajika tusome kiasi gani, labda form 4, kidato cha ngapi ili tuingie kwenye hiyo kazi?
Aina ya kazi hata kama kama darasa la 4.
Sasa ugumu uko wapi?
Ugumu kwa hivi. Mimi nina mdogo wangu huko nyumbani, sawa? Nikiwa na mdogo wangu anahitaji afanye ile kazi, lakini anashindwa kuja kufanya ile kazi kwa sababu mimi kule kuna mtu nimemkuta. Unanielewa?
Ndio.
Yule mtu nimemkuta ana uzito kwenye ile kazi. Kwa hiyo maana nimemzidi mimi au yeye amenizidi. Umeelewa? Ina maana yeye na mdogo wake huko anataka aifanye ile kazi, lakini anashindwa kumpitisha pale kwa sababu mimi nimemzidi kimajukumu. Mfano, mimi nakabidhiwa gari na bosi, majukumu yote na yule, si ndio? Ina maana yule na mdogo wake kule anashindwa kumleta kwa sababu mimi kama yeye anataka kuingia kwangu mimi nataka anishauri. Bwana, kutokana na mazingira sasa hivi huyu mdogo wangu yuko tu mtaani anayumba yumba. Umeelewa? Na mimi ndo kakake kumuinua.
Kwa hiyo una maana kwamba kabla hajaanza kuingia hiyo kazi lazima ale malezi kidogo kwa wakongwe.
Yeah.
Yaani kabla hajaanza kusema kwamba anaingia kama conductor inabidi sasa aanze kulelewa. Sasa ili vipi, vijana wengi hapo ndo panaingia ugumu kidogo.
Ugumu unakujaje? Kwamba mimi naweza nikamchukua mtu nikaja kukaa naye pale. Nikija kukaa naye yule mtu anakuja kunigeuka. Umeelewa? Yaani yeye anakuwa ndo anaambatana na bosi tofauti na mimi.
Kwa hiyo wewe anakusnitch.
Mimi
Kwa hiyo wewe unaona sasa bora ukaze sasa ukalie nafasi ya asiingie mtu mwingine.
yeah.
Mimi nimekupata sana. Asante sana Mr. Nagwa kwa muda wako. Mimi ni mwalimu wa mtaa na natamani siku nyingine utatupa ushirikiano zaidi, kwa sababu sisi tunataka kuonyesha jamii kwamba kazi yoyote yenye tija ina manufaa.